La kuangazia shujaa Steven Mkangai.
Naam.
Divans, ujumbe huu wa Divans Lumbasio Lucas anasema at Hassan Juma at AFC Leopards, my condolences to the family of the late Pamela Wafula, a true Leopard legend, may her soul rest in peace.
Oh.
Ni mmoja wa shabiki wa Zilizala Viwanjani, madiva wale wa AFC Leopards ambaye naam, ameaga dunia.
Oh, wale madiva wetu wa FC Leopards, mashabiki wetu hawa.
Hivyo basi Divans, asante sana kwa ujumbe huo. May her soul indeed rest in peace.
Peace.
Ni ujumbe ule wa Devans Lumbasio Lucas anasema kwamba my condolences to the family of the late Pamela Wafula, a true Leopard legend. Asante sana kwa ujumbe huo. Naam, tuendelee mbele, au sio?
Naam.
Tuangazie basi kikosi hiki cha raga cha wachezaji saba kila upande. Je, nani ameteuliwa, nani ametemwa, nani hajatemwa, nani mambo kama hayo, au sio? Hiki kikosi kipo ama hakipo? Audi, mbona mwatu wacha tuna wanasema kung'edhia, eh? Mnang'edhia hapa bwana. Kikosi tukione bwana. Kikosi hiki kilichoteuliwa hii leo, tuangazie basi kwa haraka haraka kikosi cha Sevens. Mkae, ni moja wapo ya kikosi ukichukuliaje huku tukisubiri, maanake naambiwa sijui mitambo sijui oh.
Naam. Mitambo na waleo kwamba labda kuna mambo yako nje ya uwezo wetu. Ni timu ambayo ukiangalia Kenya baada ya msururu ule wa IRB Sevens, uliangalia kulikuwa na matokeo tofauti tofauti, ilifika mahali ikawa inafungwa mfululizo inapoteza, lakini nitasema kwamba wachezaji ni wazuri.
Naam.
Wengi ni vijana ambao wana uzoefu, unaangalia unachanganya na wale ambao bado ni wadogo, lakini shida ya Kenya sasa ni pesa, kwa sababu imepiga raga yote timu ya wachezaji 15 ile Simba na Shujaa. Kwa hivyo wachezaji tupo nao, lakini shida ni kwamba ni pesa, udhamini hawana, alafu na kutopaka shirikisho lenyewe walikuwa wanasema kwamba huenda Kenya ingeshiriki michuano ya kombe la dunia.
Naam.
Kwa hivyo pia hii ya Sevens aside, kikosi ni kizuri, kocha anajua kazi yake, lakini je, tunazo pesa? Kama tutapata pesa hapa katikati, inamaanisha kwamba ni Kenya tutaheshimu tu kalenda ya michuano ya raga, lakini na serikali inajua hilo. Shirikisho la mchezo wa raga limesema kwamba limeongea na waziri wa michezo, wameandika barua kwa wizara ya michezo kupitia kwa serikali kwamba isaidie vijana, hawana pesa. Wale mashirika ambayo yanafaa isaidie, wengi wanasema kwamba Disemba hii budget zimefungwa mpaka Januari, labda tuone kama itakuwa vipi mwaka ujao. Naam.
Na hizo picha tunazo ama hatuna? Tuelezwe ndio tuendelee mbele bwana. Mnaniweka mpaka nashindwa pictures eh? Naam, tuangazie basi michuano ligi ya Uingereza, maanake baada ya Nations League tunarejea sasa katika ligi mbalimbali.
Ehe. Katika ligi ya Premier, ligi mbalimbali.
Tuangazie ligi ya Uingereza michuano haswa Jumamosi.
Yeah.
Maanake Jumapili tutachambua au sio?
Zote mataifa mbalimbali.
Naam, kwa haraka haraka basi ligi ya Uingereza michuano hii, ratiba ya weekend, ligi kuu ya Uingereza michuano ya weekend. Brighton itakuwa nyumbani dhidi ya Leicester City. Everton kwa Ukiamboni dhidi ya Cardiff City, Fulham dhidi ya Southampton, Manchester Jose Mourinho dhidi ya Crystal Palace. Wazungumziaje ratiba hii?
Ni nzuri ya kuangalia, ukiangalia Brighton pia wa msimu huu hawajaanza vizuri, lakini tutakuwa na Leicester.
Naam.
Leicester tangu kifo cha mmiliki wake wameshinda mechi moja.
Vichai.
Jina la pili walivishai nani ile?
Wakatoka sare. Vichai Srivaddhanaprabha. Mbona nikate ulimi bwana?
Kwa hivyo walishinda mechi moja ya ugenini ile Cardiff, kisha wakatoka sare mechi iliyofuata, lakini timu nzuri.
Naam, naam.
Kisha ukiangalia Everton na Cardiff, Everton wako na nafasi nzuri sana. Cardiff msimu bado hujakubali. Kwa hivyo Everton kama ni wakati wa kupanda ni wakati ni sasa.
Na watakuwa nyumbani.
Fulham watakuwa nyumbani.
Naam.
Fulham wana kocha mpya. Wana kocha ambaye ameshinda ligi akiwa na Leicester City, Ranieri.
Claudio Ranieri, diliding dilidong.
Kwa hivyo mechi yake ya kwanza hiyo sasa
Ayaulizwa kwa siri ilikuwa nini hii na wachezaji wako aliposhinda na Leicester, akasema these guys give them pizza, if you give them pizza diliding dilidong.
Na Leicester League.
Kwa hivyo
And they won. Sasa itakuwa ni mechi ya kwanza na imani kwamba wengi watakuwa wanaangalia kama atapata ushindi.
naam.
Fulham katika mechi zote 12 hawajapata ushindi.
Naam.
Labda itakuwa ni mara ya kwanza kupata ushindi dhidi ya Southampton. Na Southampton players wengi, wachezaji wengi wazuri waliondoka, kwa hivyo bado ni timu ambayo hajaipata mwingiliano.
Naam.
Jose Mourinho wanasema do or die. Hii ni mechi lazima atapata ushindi.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia alifungwa na Man City, timu nzuri sana. Uliona kwamba Man City ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Alikuwa na majeraha hapa na pale. Alimkosa na kiungo wakati Paul na atakuwa amerejea sasa. Kwa hivyo nina imani kwamba Pogba.
Paul Pogba. Aha.
So niambie ni kwamba ni Pogba. Kere kere.
Afande Kerekere.
Lukaku huenda atakosekana. Lakini timu ambayo wanasema kwamba kumdhibiti Sanchez
Hii timu bila Lukaku inafanya vizuri.
inafanya vizuri. Lakini Pogba asipokuwepo kuna pengo.
Pogba, Afande Kerekere.
Kwa hivyo hii ni mechi ambayo moja kwa moja atapata ushindi United.
Au sio? Naam, tuendelee basi, tuangazie tunaenda wapi? Tunaangalia naam, Watford dhidi ya Liverpool, West Ham United dhidi ya Manchester City, mabingwa washikilizi. Tottenham dhidi
Pana kibarua. Sasa ukiangalia hapa labda mechi kwa Liverpool utakuwa na kazi rahisi.
Tuanzie wapi?
Liverpool utakuwa wanajaribu kuangalia kufunga mabao mengi, wanaangalia ile goal difference yao na Man City ni kubwa, kwa hivyo watakuwa wanaipunguza.
Naam.
Tutarajia mabao mengi kupata kutoka kwa Liverpool. Alafu West Ham na Man City, West Ham timu nzuri, lakini Man City ni nzuri zaidi. Kwa hivyo ni kwamba ukiangalia West Ham wanafungua uwanja, City itawapiga vibaya sana, labda mabao 4 kuendelea.
Vibaya sana.
Kisha Spurs Chelsea ni derby la London. Chelsea mechi yao mechi yao iliyopita dhidi ya Everton wanasema kwamba wali struggle sana.
London Derby. Naam.
Hii itakuwa ngumu kwa Chelsea, ni mechi ngumu sana katika uwanja wa Wembley, lakini kwa mwekezaji yote ile ni mechi ambayo itaisha kwa sare.
Goal. Sare.
Itaisha sare.
Sare mbao, sare refungana.
Apata kuwa na mshindi, watafungana. Chelsea itafunga na pia Spurs itafunga. Kwa hivyo
Tutachambua huku message zaingia kwa simu yangu.
sasa ingia sasa kwa zile fupi
Sijui kama ni M-Pesa ama tuwasaidie watu. Naam, tuangalie basi ratiba hii ya naam, jedwali la Uingereza hadi sasa kama nilivyoeleza hapo awali mpenzi mtazamaji kwamba Man City wako kidedea na pia hao ndio mabingwa washikilizi na pia wampigia upatu kutamba.
jedwali. Washikilize naam.
Hizi timu ngapi? Man City hajapoteza.
Liverpool hajapoteza
Hizi timu tatu hazijapoteza, au sio?
3. Naam.
Man City, Liverpool, Chelsea. Kisha kuna Arsenal katika nafasi ya 5.
5.
Vijana Unai Emery anafanya kazi, wanajaribu.
Anajaribu sana, anajaribu sana. Ukiangalia mechi yao dhidi ya Liverpool inaonyesha kwamba ni kocha ambaye anakiona. Amezungumza leo akasema kwamba shida ya Wenger ilikuwa ni moja. Wenger aliweka focus kubwa kwa attacking. Aliangalia sana washambulizi na ule mpira wa tikitaka. Hakuangalia defense yake. Amesema kwamba sasa nataka atengeneze defense na timu mwaka ujao iwe kwenye UEFA Champions League.
Achunge sana asianze
Kumukosoa mzee.
Tamaliza katika nafasi ya 8. Na Man City alama 32, Liverpool alama 2 nyuma, Chelsea 28 alama 2 nyuma, alama 1 nyuma ni Tottenham Hotspur, kisha Arsenal katika nafasi ya 5 wakiwa na jumla ya alama 24.
Angalia goal difference. Goal difference Man City wako sawa.
Tuangalie Bundesliga.
Bundesliga naam.
Tuangalie Bundesliga. Mchuano huu ni wa hapo kesho. Bayer Leverkusen watachuana na Stuttgart katika uga ule wa Bay Arena mida ya saa 4:30.
Leverkusen. Stuttgart. Naam. Bay Arena.
Wazungumzaje kwanza mchuano huu?
Ni mechi nzuri.
Mchuano wa Ijumaa.
Ni mechi nzuri Ijumaa.
Naam.
Ukiangalia Leverkusen wana mechi nzuri sana, timu ambayo inajituma sana, wanatawala uwanja, wanapiga na ukiwa nyumbani ni timu ambayo hufunga mabao zaidi ya mawili matatu, lakini pia itakuwa ni kwamba Stuttgart pia ni timu ambayo hufunga magoli. Kwa hivyo tutarajia kwamba ni mechi itakuwa ya kufungana. Naam.
Kwa hivyo mwekezaji yake ngapi?
Wanasema ka jiji ama uipe Bayer kushinda kupata ushindi.
Jiji. Jiji.
Mwenyeji ama jiji.
The glory man United.
Nila.
Na michuano ya Jumamosi kwa haraka haraka basi. Bayern Munich mabingwa watetezi hawajakuwa na msimu mzuri, mambo yamekuwa yameenda mvange, lakini watakuwa nyumbani dhidi ya hii timu naipenda Dusseldorf.
Fortuna.
Manake Disemba nilipokuwa kule nilitua katika uwanja wa ndege wa Dusseldorf.
Oh, kwa hivyo ni mali unapajua sana.
Wasema kwa upole, wazungumzaje mchana? Lakini hawajakuwa na msimu mzuri bwana. Wameingia ligi ya Bundesliga, mambo yameenda mvange.
Mvange.
Bayern Munich pia mambo hayajakuwa mazuri sana.
Mambo si mazuri.
Hawapo katika mabano ya timu 5, timu 4, timu 3 bora katika ligi ya Bundesliga. Huu mchuano Bayern Munich wako nyumbani, Allianz Arena.
Baada ya kufungwa na
Punda afya lakini mzigo ufike. Unaonaje mchuano?
Baada ya kufungwa na Borussia Dortmund, aliambiwa kocha wa Bayern kwamba amepewa mechi moja.
Naam.
Iwapo ataipoteza basi nafasi yake inachukuliwa na Arsene Wenger. Kwa hivyo hapa ni ulivyosema kwamba afa ni mbili. Afe dereva, afe makanga, lakini abiria afike salama.
Abiria afike salama.
Kwa hivyo hivi ni kwamba Bayern Munich kunyesha iliangaze watapata ushindi.
FC Augsburg dhidi ya Frankfurt.
Mechi ngumu, mechi ngumu, lakini Frankfurt kwa form. Ukiangalia mechi yao wanavyocheza katika mechi kadhaa, mechi mbili zilizopita, ukiangalia walivyocheza dhidi ya timu ya Augsburg, ya timu ya Hertha Berlin ambayo inacheza na Hoffenheim, walikuwa na mechi nzuri sana.
Na Hoffenheim.
Ukiangalia mechi yao dhidi ya Bayern Munich pia walikuwa na nafasi kubwa wakapata sare. Nasema kwamba naipa nafasi kubwa kupata bao Frankfurt na pia Augsburg watapata goli. Lakini siri ya mechi za Ujerumani kwa mwekezaji yote ni kwamba mechi zote, kama kwa mfano weekend zote watafungana.
Naam.
Itaisha kwa jiji zote watafungana.
Watafungana, si ndio? Hertha Berlin dhidi ya Hoffenheim.
Mechi nzuri, Hertha Berlin wazuri sana. Ukiangalia katika uwanja wa nyumbani, kama si ushindi wa ni sare, kama si ushindi wa ni sare, lakini na wapiga upato kupata nafasi kama si alama moja ni alama tatu. Kwa hivyo wanasema kwamba mwekezaji unaweka 1x.
1x.
Home team to win ama draw. Kwa hivyo unaipa nafasi kubwa Hertha Berlin kupata ushindi.
Na tuangalie basi jinsi mambo yalivyo katika ligi hiyo ya Bundesliga na nimeandika timu sita bora. Kwa nini? Ndio tumpate Bayern Munich, maanake zikiwa nne bora matatu bora hayupo kabisa.
Tumpate Bayern. Zingekuwa nne bora hayuko.
Naam, Borussia Dortmund hii ipo kidedea baada ya michuano 11 wana jumla alama 27. Wamefanyaje? Wameshinda mara 8, wakatoka sare mara 3, hajapoteza mchuano hata mmoja. Zero. Kisha kuna Borussia Mönchengladbach. Hawajaachana sana manake miji ile hawajaachana, karibiana sana.
Wanakaribiana sana naam.
Baada ya michuano 11 wana jumla alama 23, alama 4 nyuma ya Dortmund.
Borussia Dortmund.
Kisha kuna RB Leipzig ambao wapo katika nafasi ya tatu kwa jumla alama 22. Frankfurt alama 20 wako katika nafasi ya 4, kisha Bayern Munich nafasi ya 5. Wamefanyaje? Wamecheza michuano 11 wakashinda michuano 6 pekee, wakatoka sare miwili na kupoteza mitatu, na wana jumla ya alama 20 sawia tu na Frankfurt, lakini idadi ile ya mabao ndio kidogo inashusha hadi nafasi ya 5. Kisha Hoffenheim wapo katika nafasi ya 6 kwa jumla alama 19. Zungumziaje jedwali hili?
La ligi na ligi unajua imekuwa ni ligi ya farasi mmoja na kisha punda kadhaa na vihongwe. Ni ligi ambayo hatukumbuki lini mara ya mwisho mpata ushindi, kushinda. Wamepoteza taji Bayern Munich, wamekuwa wakishinda ligi, wanashinda kila msimu, kila msimu, kila msimu, lakini labda kwa mara ya kwanza utaona Borussia ikichukua ligi. Borussia imekuwa na wachezaji wazuri sana baada ya kumpoteza Aubameyang, ni kwamba walijaribu kukaa pamoja, ile timu ambayo ilibaki au kuachilia mtu.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Kwa hivyo kocha akasema kwamba hiki kikosi kitapata ushindi na wanavyocheza mpira sahihi, angalia mechi yao walikuwa mfungwa na Bayern wakatoka nyuma kupata ushindi. Kwa hivyo in ligi tayari tuseme kwamba atajua kwamba mataifa mengine kama England mshindi atarudiwa kuchukua ligi. Uhispania mshindi ambaye ni Barcelona atachukua tena ligi. Ukienda kama PSG watachukua ligi tena, lakini kule Ujerumani kwa mara ya kwanza tunaona mshindi ambaye ni tofauti naye ni Borussia Dortmund.
Kangai.
Ligi ishaenda, Farasi ni moja.
Dortmund asiposhinda
Utavua?
wewe ndio utavua.
Hapana. Mimi nitavua tu asiposhinda ndugu yetu huyo mwanariadha wetu hapo asiposhinda Kipchoge asiposhinda ili hii tuzo ya IAAF hiyo navua nguo.
Eliud Kipchoge. Safi. Hapa live.
Hapa hapa.
Hapa live. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, tutarejea baada ya muda usokuwa.